Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabihi rumihi wa ala alihi wasahbihi ajmain ila yaumidin, amma ba'd. Ama baada, watukufu katika Nadua Online TV, leo naomba nikufundisheni dawa za kuondosha uchawi ama kutapika uchawi. Lakini inawezekana una uchawi umefanyiwa uchawi wa nuksi na vitu vingine. Inawezekana kuna watu wanakuambia bwana, mimi hata nimefanyiwa uchawi mimi, hata nioshwe vipi siosheke, au hata nifanye nini, na kuna mambo yamebakia kuwa vile vile. Sasa ziko njia ndugu zangu za kuzifanya. Miongoni mwa njia ambayo naipenda sana kuitumia sawa kutoa uchawi ni hizi dawa ambazo zinaitwa unga wa sanamaki pamoja na unga wa habati sauda. Ukipata hizi unga uwe unachemsha maji ya moto kidogo, alafu unatumia kunywa kwenye maji, basi uchawi utakufa. Lakini haufi kwa kutapika, hapana. Lakini njia nyingine utakuwa unakunywa hii sanamaki pamoja na habati soda kwa muda wa siku 7, asubuhi na usiku, kwa muda wa usiku. Utakuwa unaharisha kidogo au unatoka unatapika hivyo, lakini mradi ujue uchawi kwenye mwili wako utakuwa unatoka basi na shaka yote. Lakini njia nyingine ambayo unataka kuua uchawi na kuutapika, sawa sawa, unaua lakini na kutapika, unatakiwa sasa uende polini, uende kwenye mti wa myegea ukaokote toto lililoanguka lenyewe, ambao lile yegea laini linaloning'inia lile, sawa sawa. Wengine wanatumia kwenye kuongeza damu, wengine kusafisha maziwa. Katakata tu lile ni nzuri sana, hata kama una maradhi mengine huyaelewi, sijui vidonda tumboni, maradhi mengine mbalimbali ya mwili, kusafisha tumbo kama tumbo lina gesi. Mwanamke amezaa sasa hivi, basi maziwa hayatoki, mchemshie ile. Wewe unataka kuongeza damu, katakata ile lichemshe, kunywa maji yake, utapata faida hizo. Lakini sasa ukipata lililoanguka lenyewe, liwe kavu ama bichi, rudi nalo mpaka nyumbani. Ukisharudi nyumbani, katakata vipande kidogo kidogo, lichome lile kwenye moto, lakini unaweza kuwa unachomea kwenye kitu ili baada ya pale uje utengeneze uwe upate unga wake. So sawa, ule unga utachanganya na halititi, ule unga ule utachanganya na dawa inaitwa kiapo au wengine wanaita mwavi. So sawa, ule unga utatakiwa uchanganye na msaka uchawi kidogo kabisa. So sawa, kuna dawa inaitwa msaka uchawi au kisaka uchawi. Ukimaliza hapo sasa, ule unga wako unawekea karafuu maiti kidogo tu au kidonge kimoja. Unaweza ukatengeneza nyingi kidogo ukaweka ndani. Lakini ukimwona mgonjwa mwenye matatizo au anakwambia unaona huyu ana uchawi huyu, sawa, anataka kumtapishe, jambo la kwanza mfungue mgonjwa wako. Jua dawa hizi, unajua mwenye dawa za kumfungua mgonjwa au namna gani ya kumfungua, basi angalia katika masomo ya Nadua Online TV hapo utaweza kuyapata. Angalia tu jinsi ya kufungua maradhi ya kichawi. Unataka kumfungua mgonjwa wako, mfungue vizuri. Ukishamaliza hapo, mwekee kinga. Kwa mfano umemweka kama hapa mimi nimekaa chini, basi unatakiwa umwekee kinga yule. Unaweza kama wewe msomi wa Qur'ani, unaweza ukawa unamzungushia kidole chako ukiwa unasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, la ilaha qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho yani. Au una dawa yako inaitwa Jogaimba, basi dawa Jogaimba wewe unaenda kununua, unamzungushia pale kwa nia, kuanzia sasa hivi hili ndio eneo lako hili. Marufuku kuingia uchawi kutoka nje, na hapa wewe kutoka uchawi kwenda nje. Sababu unaweza kujikuta unamtengenezea mtu dawa ya kutoa uchawi, alafu mwisho siku uchawi wenyewe ataka akauchukua, wewe unahangaika bure kumpa midawa, tapika tapika na wewe hamna kinachofanyika, kumbe watu washamtengeneza. Sasa ukishamaliza ambao nimekuambia uchukue ile toto la megea, uchukue lititi, chukua karafuu maiti hapo, chukua msaka uchawi pamoja na unga wa mwavi au wa kiapo, utamwekea yule kwenye maji ya moto kidogo au uji wa mwepesi, mwambie anywe. Akae pale pale kwa muda dakika 10 mpaka dakika 20, sana nusu saa. Yani kati ya nani ule mtu ataanza kusikia hivi na hivi, atatapika. Lakini sharti ya dawa, kabla hujampa asubuhi asile kitu chochote. Utampa mara tatu tu. Inawezekana leo ukampa, kama utaona akaenda mwache hivi hivi. Kama ataendelea kuharisha sana, inawezekana mtu mwingine ana vitu vingi. Mwambie akijisikia kuharisha anaweza akatoka akaenda kuharisha, lakini inapendeza akaharisha sehemu ambayo sio ya chooni, kwa sababu unaweza kujikuta akatoa vitu, wengine wanaweza kukuta akatoa mambo hayaeleweki, ukawa unaona kama hichi kitu labda kama kina asili lazima, basi unaweza ukakichoma ukakifanya vile vitu vingine ambavyo unajua mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni dawa mzuri ya kunaweza ukaitumia na mambo yakaenda kuwa mazuri bila shaka yeyote. So sawa. Njia nyingine ya kutibu uchawi ni kuziandika aya zinazobatilisha uchawi na kuzisomea aya hizo hizo mara saba saba.
Kisha ukamwekea rititi kidogo, akawa mwambia anywe pamoja na chumvi ya mawe, anywe usiku, asubuhi, usiku. Lakini una swali, una maoni, una ushauri mbalimbali, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za WhatsApp kwa kutuma tu neno niunge kwenda kwenye WhatsApp hapo, inshallah unaweza kujiunga. Lakini unahitaji vitabu Mwalimu Libuka, unaweza ukanipigia kwenye namba hizo au ukafika pale Mbagala za KM kwa mawasiliano yangu. Maana wengine wanatoka huko waenda tu Mbagala za KM angalia vitabu Mwalimu Libuka. Hapana, vitabu vyangu mimi napatikana kwa private, vitabu vyenye mambo mengi, vyenye siri nyingi, haviwezi kukaa tu hadharani ovyo, bado havijaruhusiwa vile kutolewa tu mtaani ovyo. So sawa, Ukavipata pale bila shaka yoyote. Lakini wewe upo mbali huko, hivi vitabu unaweza ukavipata kwa njia ya simu, kwa njia ya email na sehemu zingine. Unaweza ukatumia kwa njia ya mabasi ama sehemu nyingine ambapo wewe mwenyewe tunapoelewana. Vitabu hivi kwa sasa ofa yake 20,000 kila kitabu kimoja kimoja, lakini kama unahitaji vitabu vingi kuanzia 8 utalipa kwa 100,000 inshallah. Nikutakieni masomo mema, lakini mimi ni Mwalimu Libuka na NADUA Online TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.